Sema kwa jina la Yesu. Simu yangu hii inaingia pesa. Wewe network ya M-Pesa kwa jina la Yesu. Come. Tingisha hiyo simu hivi. Ikamata network. Tingisha tu, tingisha tu. Na utingishe kwa imani, usitingishe maana tunasema utingishe. Tingisha kabisa. Tingisha tena. Tingisha tena. Niliposema inua simu
Ulisema tuinue simu na tuashe torch.
na tuache tochi.
Sasa ukasema
Mtazamaji, inua simu na uache tochi. Aha.
hiyo simu kabla jua ijatua itaingia pesa.
Bas, iliingia ngapi?
Sasa nilifika kwa nyumba kuna mradi tunakuanga nazo hizi saa kuinuana. Wakatangaza hiyo pesa itachukuliwa Monday. Penye nilienda Monday nilipata tulikuwa tunapewa ngiri 8, nilipata ngiri 16. Nikapigia huyo organizing secretary akaniambia amenipromote.
Akakwambia amekupromote. Badala ya ngiri 8 ukapata 16 na upate 200 kwa jina la Yesu.
Nakwambia hii kanisa lina miujiza.
Ni ile ya miujiza ile.
Hii kanisa ya miujiza.
Ni wale watu wale.
Siku moja, miezi 2 imepita, nimepigiwa simu na bibi yangu, akaniambia walikuwa kwa chadhi mahali.
Sisi ni wale. Yes.
Mimi naitwa Anthony Mkamba.
Yeah. Yes.
Wako na chadhi mahali.
Yeah.
Siku ya Saturday jioni, Sunday wanatoka waende nyumbani.
Yes.
Sasa wakaniambia wametumia pesa yote imeisha.
Yes.
Sasa vile alinipigia simu nikamwambia unataka pesa ngapi? Akaniambia nipatie tu fare, ingine tutaongea baadaye.
Aha.
Mimi kuingia kwa M-Pesa naona sina kitu.
Yeah.
Kwa Equity nilikuwa na pesa kwa account. Nikaenda nika withdraw 600. Nikalete wapi? Ndio nilete kwa M-Pesa.
Yes.
Sasa ule agent alikuwa ananitolea pesa, nikamwambia toa 600 hapa niwekee kwa M-Pesa.
Aha.
Kutoa kwa M-Pesa, kutoa kwa account, kuweka kwa M-Pesa ikakataa.
Aha.
Nikauliza ni nini mbaya inakataa? Account yako ndio mbaya ama namna gani? Kumbe ni Mungu anazungumza.
Aha.
Nikasema wachana, wacha niweke kwa agent mwingine. Kwenda kwa agent mwingine akandeposit pesa ikaingia. Mimi nikatoka nikaenda. Sasa nikaenda nikaa kwa nyumba, nikapigia bibi simu nikamwambia natuma pesa, enda kwa agent uchukue. Nikatuma. Kuangalia balance, nimetuma 600, nilipata 6,500. Si imetoka wapi?
Hey! Hey!
Si ilitoka wapi?
Haya, ya. Naona miracle money inakuja kwa mtu leo. Leo kuna mtu atapata miracle money. Imama sema ye! Sisi ni wale tunakula bila jasho. Sisi ni wale ukapata 6,000 na ulikuwa umetoa 600.
Na 400. Akaunti haikuwa na kitu, nilikuwa nimeleta pande nyingine.
Yes.
Haikuwa na pesa, haikuwa na chochote.
Oh, haikuwa na pesa kuweka kwa M-Pesa utume.
Sasa kuangalia balance, nimetuma 600, 550.
Yes.
Pesa iishe kabisa.
Yes.
Kurudishiwa balance, naona hapa balance ni yenye iko hapo.
6,000. Kwa hivyo unaweza ukasema kuna Mungu wa miujiza wa pesa.
5,000 na kitu hapo. Kuna Mungu. Sasa nikapita hapo kwa ule agent, nione kama atanistua.
Oh.
Aniambie pesa imeenda mingi.
Ngoja, ukapita kwa huyo agent kutaka kuprove kwa Mungu.
Sasa nikajifanya kwamba kama ni ukweli.
Aha.
Nikapita hapo nikachukua simu nikaanza kuvinya vinya hapo kama nione kama ataniita.
Aha.
Aniambie nimekutumia pesa mingi.
Yes.
Nikaenda hapo pia nikanunua credit hapo nione kama ananijua tu si mgeni.
Aha.
Kuangalia sioni akishughulika.
Ashikanishi.
Mimi nikachukua credit yangu nikaenda. Kufika kwa nyumba nikapiga magoti nikamwambia Mungu wa Jeremia umefanya kazi siku ya leo.
Yes. Ah! Na kutoka siku hiyo mpaka leo.
Saa hiyo nikaenda hapo nikatoa 600 nikatuma kwa ile namba ya 0707 600 nikatuma.
Yes. Yes. Ukatuma hapo.
Nikabaki na balance.
Yes.
Nikatoka chini nikaenda hapo nikanunua nyama kota nikakula.
Yes. Ukakula.
Maisha ikasonga.
Yeah! But yeah, yes, sema kofi, sema nyama kota na 600 kwa apostle. Mungu akubariki sana. Thank you very much.
Amen.
Enda upokee 10,000 leo.
Kwa majina ninaitwa Lucy na mimi nimetoka pande ya Nyahururu.
Yes.
Mimi mjiza wangu wa kwanza ulikuwa nitaanzia hii ya fair kwa sababu nilikuwa nimekuja hapa 2021 December 31st kuvukisha mwaka.
Yes. Aha. Yes.
Na nilipolala hapa kuna mahali apostle ulisema Mjaribu Mungu, ulikuwa unatupea story ile ya 100.
Yes.
Na ulipoitoa kwa madhabahu Mungu akakufanyia muujiza.
Muujiza, yes.
Na ukatuambia mtu ajaribu Mungu, muone ile muujiza Mungu anaweza fanyia mtu.
Amen.
Ukasema hata kama ni fea yako peana, Mungu atakushughulikia.
Yes.
Mimi nilikuwa nimebakisha 500 ya fea tu ya kurudi na Nyahururu.
Yes. Yeah. Yes.
Nikatoa hiyo 500 hapa, nikabaki bila.
Yes.
Tukalala sasa kukakucha. Tulipoteremka tu kufika hapa kwa gate, nikapigia mtu mmoja tu simu.
Yes. Yes.
Alinitumia 1030.
Wow.
Sasa mimi nikapata fare na nikabaki na kupelekea watoto at least mkate.
Na story ikaisha. Inua mkono sema hata mimi nitabaki na kitu leo.
Na story ikaisha. Na ya pili nayo hiyo 31st nilikuwa nimekuja hapa.
Yes.
Nilikuwa nimeng'ang'ana sana Apostle.
Inaitwa miracle money. Sema miracle money.
Sasa nayo ya pili the same same day, the same same night, nikikuja nilikuwa deaf.
Ulikuwa usikii?
Sikuwa ninasikia for 1 month.
Wow.
1 month.
Wow.
Lakini hapo beleni nilikuanga na kufuatilia sana kwa TV.
Yes.
Sasa wakati niliona kabisa ninaenda hospitali napewa dawa ingine inaangaliwa haina kitu inaonekana.
Aha.
Nikasema sasa nitajikaza mpaka nifike kwa madhabahu ya Apostle.
Yes.
Na nilipokuja hiyo siku sasa ya kuvukisha mwaka, tukisifu tu huku katikati ya watu, humu humu tu, masikio yangu ikafunguka.
Sema huku huku muhumu katikati. Aha. Patia Yesu makofi mazuri. Inua mkono sema haya ya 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 ya. Masikio kasikia.
Nikasikia.
Ngoja kwanza, ukatoa ile pesa ulikuwa naye.
Nikatoa.
Ukapata 1000 na dhati.
Ndio.
Mara mbili ya hiyo.
Ndio Apostle.
Masikio ikasikia.
Ikafunguka.
Aha.
Sasa mimi mtu mwenye akiwa kwa gari hakuwa anajua anaitishwa nini, wala TV sikuwa ninajua inasema nini, ninaona tu watu wakifanya mdomo hivi.
Yes. Yes, yes.
Masikio yangu nikirudi nyumbani ilikuwa imefunguka.
Wow. Thank you very much.
Amina.
God bless you.
Amina.
Na asante kwa kushuhudia akizaliwa. Hata kama uliambiwa songa nyuma, next hautasonga nyuma.
Amen.
Thank you very much.
Ni kweli.
Asante.
Asante, nasema ni asante Apostle kwa hii kanisa yako, naomba Mungu ainue. Nilikuja hapa last year kama kuna mzee wa Tala, kwetu ni Ndonyo Sambu.
Yes. Yes.
Kama kuna mzee wa Tala nilikuwa nimemfanyia kazi ya 100,000 na akakataa kunilipa. Wakati tulikuwa tunapanda hapa nikakuelezea hiyo story, ukanipaka mafuta na ukaniambia enda utalipwa.
Yes.
Huyo mzee alinilipa wakati uliniombea na nikakuja hapa nikatoa fungu la 10,000 last year.
10,000 last year.
Na pia nikakuambia uniombee nifungue biashara. Nimefungua biashara ya viatu hii mwaka. Na ile kiatu nauza ya chini Ndonyo Sambu ni ya 1000.
Hii mwaka. Ile unauza ya chini ni 1,000.
1000. Si nimekuwa hapa Kamukunji nikanunua viatu za 40,000, nikarudi tena nikanunua za 30,000.
Kwa hivyo maisha iko sawa.
Maisha iko sawa.
After miracle money.
Asante.
Wow.